Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kuendelea pale tuliachia wakati uliopita, ikiwa ni hapo jana, ambapo tulikuwa naongea kuhusiana na God of Vengeance, Mungu mlipiza kisasi, Mungu anayetupigania, Mungu ambaye pasipo yeye hatuwezi lolote. Kwa hivyo popote pale ulipo, karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na tulikuwa naulizana tu pale, why pray vengeance prayers? Why invoke vengeance? Why? Mbona tuombe kwamba Mungu atulipizie kisasi? Tukapata kujua kwamba Mungu ni mlipiza kisasi, kwa hivyo whatever God is is holy. Kwa hivyo kwa sababu ni Mungu ambaye ameelekeza pale, na last time tuligundua kwamba Mungu alituelekeza kwamba tunahitaji kuomba wakati wote. Alafu kilichofuata next, wakati anatuambia tuombe wakati wote, kilichofuata next ni kuomba kwamba Mungu atutendee haki, Mungu atulipizie kisasi, Mungu atupiganie. Kwa hiyo basi ni maombi ambayo Mungu amekusudia uweze kuomba. Kisa na maana ni kwa sababu katika ulimwengu huu kuna watu ambao ni waajabu, kuna watu ambao watapangia maovu na they will never get tired. Na nitakuonyesha hii leo watakosa kuchoka kivipi. Nitakuwa nakuonyesha hii leo tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tumejifunza pale nyuma kuhusiana na Mungu ambaye ni mlipiza kisasi. Kwa hivyo hii leo basi ningependa tuendeleze zaidi, niruhusu tufungue kitabu cha Zaburi sura yake ni Zaburi sura ya 7 mstari wa 9, Psalms chapter 7 verse 9. Na kama ndio wajiunga nami wakati huu basi hakikisha kwamba naomba hivi uweze kusubscribe chini ya video hii, usiondoke kabla uweze kusubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapa kando, then weka comment yako hapa chini, kuna comment section na copy the link and share. Kwa hivyo make sure umesemezana nasi pale tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, katika sura ya 7 mstari wake wa 9 kitabu cha Zaburi chapter 7 verse 9. Biblia inasema vipi katika mstari wa 9? Ukomeshe uovu wa watu wabaya, uwaimarishe watu walio wema. E Mungu mwadilifu, uzijuaye siri za mioyo na fikra za watu. Kwa hiyo basi anasema vipi? Ukomeshe uovu wa watu wabaya, uwaimarishe watu walio wema, e Mungu mwadilifu. Kwa hivyo kile ambacho naangalia pale ni kwamba Mungu, unajua kwa nini basi Mungu aweze kutupigania na kulipiza kisasi on our behalf? Ni kwa sababu tunahitaji akomeshe. Atakomesha vipi? Itabidi apigane, ndiposa anapotupigania, anapolipiza kisasi, basi inakoma. Unajua kwa nini niseme hivyo? Ukiangalia story kama ya Haman na Mordekai, kilichofanyika ni kwamba ni Mordekai ama Haman, naam, aliona kwamba anafanya vizuri yeye kwa uovu wake na kupangia mwenzake njama, ako sawa, hadi Mungu alipolipiza kisasi kwamba kila alikuwa anapangia mwenzake akakivuna. Niko sure kwamba huyo mtu hata angefika mahali, hata kama ingekuwa ni kuuawa, ingekuwa tu ni kumwaibisha na kadhalika, alafu abaki hai. Kama ingekuwa ni kubaki hai, inamaanisha kwamba hata angebaki pale, nafikiria hangerudia uovu ule, kwa sababu amevuna kile ambacho alikuwa anapanda kwa ajili ya mwingine. Mtu mmoja alisema, ukichimbia mtu shimo usichimbe ndani sana, maana huenda ni wewe utaingia kwa hilo shimo. Kwa hivyo basi, ninapoangalia kisa kama hicho, ni kwamba Mungu analipiza kisasi, Mungu anapigana, analipiza kisasi on our behalf ili kukomesha uovu. Maana wakati watu wanapoona umetenda uovu na bado wanazidi kunawiri wakiendelea, mtu ameenda kwa mganga na baada ya kwenda kwa mganga anapata kwamba bado anazidi kufaulu kwa biashara yake na kadhalika, anafikiria that is the way, anafikiria hiyo ndio njia, ndio style. Kwa hivyo anaona wale wengine hawajui, kwa hivyo anaona that is the only way. No. Kwa hivyo Mungu, why? Why vengeance? Why invoke vengeance? Why? Mungu atupiganie. Na nikapata kutambua kwamba ni kwa sababu ya kukomesha maovu ambayo yanazidi kukithiri. Utapata kwamba yanaendelea, watu wanadhani wako sawa. Kwa hiyo basi Biblia inasema pale katika mstari wa 9 kwamba ukomeshe uovu wa watu wabaya, uimarishe watu walio wema, e Mungu mwadilifu, uzijuaye siri za mioyo na fikra za watu. Naam, niruhusu tuvuke mpaka mstari mwingine, twende katika kitabu cha Ecclesiastes, ukipenda tutasema Mhubiri. Mhubiri, tusome kitabu cha Mhubiri, sura yake, niruhusu tu niangalie pale confirm, sura ya 8 mstari wa 11, Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Biblia inasema kwamba kwa vile uovu haupatilizwi haraka, mioyo ya wanadamu hupania kutenda mabaya. Kwa kuwa wale ambao wanafanya leave alone sasa kupata kulipizwa, wale wanaofanya maovu wasipopata kulipizwa kwa haraka, wasipopata kuvuna matunda ya uovu wao kwa haraka, Basi wataendelea kutenda wakidhani watazidi kutenda tu na watazidi kuumiza wengi, kama pale tulisoma last time. Kwa hiyo basi inabidi, na ndiposa basi ukisoma pale tulisoma last week, tulikuwa na, last yesterday I mean, tulikuwa nasema kwamba avenge them speedily, Mungu akapata kulipiza kisasi kwa haraka, kwa sababu inapochelewa inafanya wanaona wako sawa, na wakiona wako sawa then wanazidi kutenda uovu, wanazidi kuumiza watu, wanazidi kuangamiza wasio na hatia. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba Mungu azidi kutupigania, Mungu azidi kuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Avenge them speedily, O Lord, katika hali zote. Na niruhusu basi andiko la mwisho napomalizia katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Exodus, wengine wanasema Exodus ni Kutoka sura ya 12, Exodus chapter 12, Kutoka 12. Niruhusu tusome mstari wake wa 12 alafu tuende mstari wa 31 kwa ajili ya muda, lakini naweza soma hiyo chapter yote kwa ujumla, lakini naanza na verse 12 alafu turuke. Verse 12 inasema kwamba usiku huo napita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, watu kwa wanyama. Nitaiadhibu miungu yote ya Misri, mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Naam, asema kwamba I will avenge, nitawaadhibu. Yani, na nikawa natafakari hivi kwa Kiingereza aweka vizuri kwamba Mungu atafanya judgment. Na nikawa nasema hivi, Mungu asipofanya judgment, if God will not announce judgment, if God will not judge them who are doing evil, then hawatawacha. Naam, mbona niseme hivyo? Niruhusu nipate kueleza hivi. Ilikuwa wana wa Israeli waachiliwe kutoka katika nchi ya Misri. Miaka yao ya kutumika ilikuwa imeisha, walikuwa wametumika kama watumwa na kadhalika kwa miaka nyingi. Alafu kukatumwa mmoja ambaye basi ilikuwa atumike kuwatoa katika nchi ile, na alipotumwa pale alifanya ishara kama zote, lakini mfalme hakusikia none of it, hakusikia chochote. Anafanya ishara kumwonyesha kwamba ni Mungu amenituma, anaonyesha, toa ishara, ishara hii, ishara ile, akatoa ishara zote, hawakuachiliwa hadi pale Mungu alitangaza judgment kwa taifa la Misri. Judgment kivipi? Wazaliwa wao wa kwanza, wanadamu kwa wanyama, waliaga dunia, na hapo ndipo Fero akakubali kuachilia wana wa Israeli. Katika maisha yetu, mpendwa msikilizaji, why invoke judgment? Ni kwamba wakati mwingine Mungu atafika mahali ili basi uweze kuachiliwa na shetani, itabidi judgment ifanyike, itabidi Mungu afanye judgment kwao. Kuna watu ambao itabidi Mungu ashughulikie, wavune kile walichopanda, ndiposa basi waweze kuachilia. Kuna watu katika maisha yako watakupiga vita, hawatawahi choka kupiga we vita, watakupiga vita mpaka wakati mwingine najiuliza, wananipiga vita kwa nini? Huelewi ni kwa nini, lakini wanakupiga vita na hawatawahi choka hadi pale Mungu atakapoachilia judgment yake juu yao. Kwa hivyo why invoke vengeance? Ni kwa sababu kuna watu hawatawahi koma. Atakupiga, yani ana fight kuanzia kwa wazazi wako. Hata akishaua wazazi wako anaona haitoshi, ndio yeye ameua ndugu zako anaona haitoshi, anaua mpaka watoto wa ndugu zako. Yani anataka kuwamaliza, yani achoki mpaka unashindwa, utaua hii familia yote ufanye. Anataka kuchukua shamba, hata mkimpatia hiyo shamba hatatosheka. Kuna watu waovu tu, hata akisema anasikia wivu kwa sababu ya gari lako, mpatie hilo gari, bado atakufuata tu. Yani hawataki kuona ukiwa na furaha, hawataki kuona kama umesettle. Ukijenga ni shida, usipojenga wanaongea. Yani wanadamu tu, ukifanya kazi vizuri wataongea, usipofanya kazi vizuri wataongea, wako tu na maneno, so they will never be satisfied. Kwa hivyo kuna wale nao ni waovu, watakupangia njama, wanataka kukosana na bibi yako na mme wako, na mkikosana bado wanakuonea wivu, wanaona watoto wako wanaendelea vizuri, bado wanataka pia watoto wao wagonjeke, wakufe, sijui. Wakiendelea kidogo, wakijenga, wanaona wanajenga, wanajipanga sana, wanasoma sana, adui hatawahi choka. Na ndiposa ni asubuhi ambapo nasema God, may your judgment be upon them, ili waweze kukoma, ili waweze kustop, ili waweze kufika kikomo. Ni wakati Mungu awashughulikie, judgment ya Mungu ikapate kuenenda juu yao. Kuna watu hawatawahi choka. Pharaoh sidhani kama ishara hizo zote alionyeshwa na haku give up, mpaka vile judgment ilifanyika akasema I give up, akainua mikono. Naomba kwamba Mungu, wale ambao wamekufuata, Wamekataa kuchoka, yaani wamekufuata, umelia, umehangaika, umeteseka, ndoa yako imekuwa na ishu, jamii yenu imekuwa na ishu, kwa sababu ya watu ambao wanakuwinda na kutafuta maneno. Ni ombi langu kwamba Mungu, may the judgment of God be upon them. Mungu akapate kuwahukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ni maandiko, si mimi nasema, maana ilibidi wakati walipoteza firstborn wake wao, kila nyumba, yani na imagine vile kulikuwa every house wanalia, hii mfugo wangu amekufa, firstborn wangu amekufa, yani wanalia na wote wakakufa, na walikufa, hawakufuliwa, walikufa wakaenda wakiendanga, wakajaribu na miungu zao, wakafanya mauganga zao, ikashindikana, wakajua hapa ni kubaya, kama firstborn amekufa, what if huyo Mungu akiamua kutuangamiza sisi sote? Kwa hivyo ndio Pharaoh akafika mahali akasema no, enough is enough, akainua mikono. Naomba kwamba Mungu afanye kitu kwa kambi ya adui mpaka adui ainue mikono juu. Mungu atangaze judgment kwa kambi ya adui, wale ambao wanakupangia mabaya. Kuna watu wanapanga mabaya, yani wako na plans. Unaona vile mtu anafanya biashara, alafu katika biashara yake anapanga, hataki biashara irudi chini, anapanga hii, anapanga hii ingine, anapanga, anataka biashara iendelee, kiendelee, kinawiri. Kuna sasa adui ambaye anapanga hii, anapanga mtego huu, anapanga mtego huu, anapanga mtego huu, anakupangia uangamie. Na ombi langu asubuhi ya leo, Mungu, wacha judgment ya Mungu ikapate kuwa juu ya watu kama hao ambao wamefika mahali Mungu amewapa muda wa kutubu, hawatubu. Mungu amewapa nafasi lakini wamekataa kwa sababu wamegairi na kukataa. May the judgment of God be upon them in Jesus name. Mungu akapate kuingilia kati, maana hawatakoma tu, hawatakuachilia tu. Shetani atafika mahali aseme, ah, nimechoka, wacha Victor aendelee tu. Hapana, itabidi tu. Ndiposa basi Biblia inasema kwamba the violent will take it by force. May the judgment of God be upon them today in Jesus name. Na kama vile tulisema speedily in Jesus name. Amen. Mungu akupiganie, na nikujuze kwamba kuna watu, kuna vita havitaisha until judgment ifanyike. Kwa hivyo Mungu atangaze judgment juu yao, na anatangaza judgment ya Mungu juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Sema Victor umekuwa mkali sana. Naomba kwamba Mungu aweze kutupigania katika hali zote. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu, labda unataka tuombe tusemezane, unaweza nipigia simu au WhatsApp au SMS 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49 ndio nambari ya simu. Vile vile pia kando nambari ya simu unaweza nipata pia kwenye WhatsApp na kadhalika. Unaweza pia support ministry hii kupitia kwa nambari hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa hii neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. God bless you, I love you all. Na katika yote, may the judgment of God be upon them in Jesus name. Kuna hali haitakuacha hadi hiyo judgment ifanyike kwa jina la Yesu. Mungu atupiganie. Amen. Bye bye. God bless you. Subscribe